Ya kuhubiri, na ninaamini ya kwamba Mungu ataonekana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na namtukuza kwa sababu ya kazi nzuri ambayo ameifanya ndani ya maisha yangu na atakayoendelea kuifanya. Ninamwambia ni asante, kwa maana amekuwa mwamba imara. Katika kitabu cha Ezekiel 11, Ezekiel 11, nataka kuongea juu ya ni vizuri kutabiria maisha yako, ni vizuri kunena mambo juu ya maisha yako na kukanzu yale mambo ambayo yanaweza kuwa yamenenwa kinyume na maisha yako, kwa maana kuna watu ambao kazi yao ni kunena mambo kinyume na maisha ya mtu hapa duniani. Lakini wakati ambao na wewe utasimama na uamue, Mungu hutii sana maneno ya kinywa chako. Mungu huheshimu maneno ya kinywa cha mtu, na Mungu hufanya kazi na maneno ya kinywa chako. Na Mungu hugojea sana kile utakachomwambia, sio kile atakachoambiwa. Nimekuwa na watu wengi ambao nimekuwa nikiombea, lakini naona ya kwamba unaona maombi yako ni kama yanaabulia patupu. Lakini yule mtu mwenyewe akiamua ya kwamba mimi nitajiitia Mungu mwenyewe, unapata ya kwamba maisha ya yule mtu yanabadilika kwa sababu ni uamuzi wake. Kwa hivyo kuombewa na kujiombea ni mambo mawili tofauti. Kutabiriwa na kujitabiria ni mambo mawili tofauti. Kusikia Mungu na kuambiwa Mungu alisema ni mambo mawili tofauti. Na kwa hivyo hakuna kitu kizuri nimekuja kuona hapa duniani kama uamuzi wako mwenyewe. Uamuzi wako mwenyewe. Na uamuzi ule uwe umetoka ndani ya moyo wako, ya kwamba mimi nikiwa fulani, I declare hivi na hivi na hivi, maisha yangu itakuwa hivi na hivi na hivi. Inakuwa ni jambo nzuri sana. Na hapa Mungu aliongea na Ezekiel na akamwambia Ezekiel, hii shida yote umeona katika mji huu, kuna watu ambao wamejawa na roho fulani, wako na mapepo ndani yao. Na watu ni watu wakubwa sana, ni watu ambao wanasimama kwenye gate, wanaitwa gatekeepers. Wanasimama kwenye gate, na hawa watu ndio huzuilia mambo mazuri yaweze kutendeka. Inasema ya kwamba tena roho ikaniinua ikanileta hadi katika lango la upande wa mashariki mwa nyumba ya Bwana, lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingililia palango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamuona Yezania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Aha. Ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watugao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Aha. Ndani ya mji huu. Wasemao, wakati wa kujenga nyumba hauko karibu. Mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Praise the name of the Lord. Haya, Mungu akamwambia, unaona vile hao watu wanasema, yani wanaonyesha watu hakuna haja ya kuwa na maono ya kwamba maisha yako unaweza ukatoka to this level na ukaenda kwenye level nyingine. Kwa maana walikuwa wanaonyesha ya kwamba hakuna mahali mnaenda. Bwana asifiwe. Ati mji huu utakuwa sufuria na sisi ndio tutakuwa nyama. Kwa hivyo anawaonyesha ya kwamba, na anawaambia wakati wa kujenga haujafika. Hapana, msifikirie mambo ya kujenga. Msifikirie mambo ati mtainuka viwango vingine. Hapana, kwa maana wakati haujafika. Lakini Mungu akamwambia Ezekia ya kwamba nataka utoe unabii. Amen. Ati wasemao wakati wa kujenga, hebu turudie hapo. Wasemao wakati wa kujenga nyumba hauko karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama.
Sasa walipoongea hayo mambo, Mungu akamwambia Ezekiel, basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. Praise the name of the Lord. Mungu akamwambia kwamba lazima akanushe unabii ule alikuwa anaambiwa atoe, ni kukanusha yale maneno yametungwa na hawa wazee, yale maneno yamepangwa na hawa watu, ya kwamba hakuna kufaulu kwa mtu yeyote aliye katika mji huu. Na vivyo ndivyo walikuwa wameamua, na vivyo ndivyo walikuwa wanasema. Lakini Mungu akamwambia Ezekiel, unaweza ukasimama na utoe unabii kinyume cha maneno yao, kinyume cha yale mambo yametamkwa juu ya maisha ya watu hawa, na useme ya kwamba mji huu hautakuwa sufuria, wala sisi hatutakuwa nyama. Mwathani arogocwo. Amen. Tarekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, ũrathi ũrĩa tũrathĩirwo ama unabii ambao umetolewa kinyume na sisi, kama sisi wenyewe hatutasimama na kuukana na kumwambia Mungu ya kwamba mimi siko vile wanavyosema, mimi sitakuwa vile wanavyosema, mimi mtoto wangu hatakuwa vile wanavyosema, mimi maisha yangu haitakuwa vile wanavyosema. Wewe mwenyewe ukanushe na utangaze ya kwamba kila mahali ambapo pamenenwa neno kinyume na maisha yangu, ninalikanzo siku ya leo, ninalivunja na kuliondoa. Nataka nikuambie ya kwamba mipango ya wale watu inaweza ikafaulu juu ya maisha yako, lakini kama utakanzo, kama utakataa yale mambo, lazima Mungu atatengeneza njia. Mwathani arogocwo. Nilikuwa ninaongea na mtu jana na nikamwambia, alikuwa ananiuliza baadhi ya nyimbo ambazo nilikuwa ninapenda kuimba zamani. Nikamwambia kuna nyimbo tatu nilikuwa napenda sana. Nyimbo moja ilikuwa inasema ya kwamba Mungu nibariki, nisirudi kuwa mtu wa kukopa kopa, nisirudi kuwa mtu wa kuombaomba. Na huu wimbo nilikuwa ninaucheza sana. Nilikuwa nina kaseti hiyo, nilikuwa ninauimba, yani unaibika, ninauweka, tunaimba pamoja na muimbaji, ukiisha ninaweka reverse tena, ninauimba tena, ndathima ndigacoke gukombaga. Mwathani arogocwo. Wimbo mwingine nilikuwa ninaimba ni ya kwamba woragia atiriri, Mwathani Mwathani, ni nginya rĩ ngũtũra na thĩna, ni mpaka lini nitaishi maisha haya, ni mpaka lini nitaishi na hizi shida? Bwana asifiwe. Na wimbo wa tatu ulikuwa unasema, Mungu ninasikia wewe unabariki watu, hata mimi nibariki na hizo baraka zako. Nilikuwa na nyimbo tatu ambazo nilikuwa ninaimba sana, na wanne ulikuwa unasema ya kwamba kama vile watchman yeye anagojea kwa ile gate na baridi yote, akigojea usiku uishe, vivyo ndivyo Mungu wangu na mimi ninakugojea katika hii baridi ya maisha, ninakugojea ili unitoe katika maisha haya ya baridi na katika maisha ya mateso. Mwathani arogocwo. Na juu ya zile nyimbo, maana kwangu hazikuwa nyimbo pekee, kwangu ilikuwa ni maombi, kwangu ilikuwa ni dua, kwangu yalikuwa ni matamanio ya kwamba Mungu ana uwezo wa kunitendea na kunitoa mahali pale. Kwa hivyo nilikuwa every day lazima ningecheza hizo nyimbo kama nne ama tatu. Baada ya kuendelea na hizo nyimbo, leo hii Mungu amebadilisha maisha yangu. Mwathani arogocwo. Leo hii Mungu ametenda jambo, lakini ilinibidi mimi nijue nina shida. Ilinibidi mimi nielewe kuna kitu ninataka kufanyiwa na Mungu. Ilinibidi mimi nielewe. Nikwambia kuna siku nimeenda Kiambu Hospital na daktari mwenye alinipima aliniuliza, wewe unakuanga na high blood pressure? Nikamwambia hapana. Bwana asifiwe. Akanipima tena akaniambia kwamba hapana, pressure yako iko juu sana. Nikamwambia wewe achana na pressure. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa maana nilikuwa ninajua kuna mambo yananisumbua, kuna mambo ambayo nilikuwa ninafikiria, kuna mambo ambayo yalikuwa yamelemea moyo wangu na yanaweza yakafanya akili zangu ziwe zinafanya kazi sana. Kamwambia daktari achana na hiyo kitu. Na nataka nikwambie, kitambo nisunguke niende mahali nilikuwa nimeambiwa niende, nilikuwa nimeishughulikia pressure na ilikuwa imeshaondoka. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo my friend, ni wewe unafaa kukana mambo mengine na kuyakataa na kusema ya kwamba mimi sitakuwa mtu wa diabetes, Mimi sitakuwa mtu wa pressure. Mimi nimekataa hii na nimekataa hii na hii katika maisha yangu. Hata kama utasikia dalili ya mambo mengine, unamwambia Mungu, katika mwili wangu nimekataa hizo mbegu za pressure, nimekataa hizo mbegu za aina hii na hii na hii, na nimekataa Jehova, naye Mungu atasikia. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa hivyo kuna maombi ya Mungu nibariki na kuna maombi ya Mungu nimekataa kuwa hivi na kuwa hivi na kuwa hivi, na ninatangaza nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Aliambiwa atoe unabii na akanushe hayo maneno. Wakati ambao nilikuwa ninafanya kazi, nilikuwa ninaambia wenzangu tuliokuwa tunafanya kazi na wao, mnajua mi Mungu atanibariki kiasi ya kwamba nitawaajiri kazi. Praise the name of the Lord. Na wafanyikazi wenzangu walinichukia mpaka walikuwa wananiambia, Mûirûrî, unaringa sana, unajiona sana, kwani utafanya nini? Tunajua masomo yako, tunajua nini na nini. Nilikuwa ninawaambia kuna Mungu ninazungumza na yeye. Wakati mnaona ninaenda lunch hour, kuna vile naambia Mungu. Wakati mnaona Sunday naenda kanisani, si ujinga, kuna vile naambia Mungu. Wakati nawaambia Friday nililala kesha, kuna vile nilikuwa ninaambia Mungu. Na kwa sababu ya hayo maombi, praise the name of the Lord, wenye tulikuwa tunafanya kazi na wao, kama mmoja hata leo ni watchman. Nikihitaji watchman kwa church siwezi mwajiri. Mwathani arogocwo. Sinaweza nikamwajiri. Kwa hivyo vile nilivyomwambia vivyo ndivyo imekuwa. Nilitabiria maisha yangu ya kwamba leo niko hapa, lakini hapa sipo ambapo ninafaa kuwa. Ninajua maisha yangu kuna mahali ninaenda. Kwa hivyo hapa ni kupitia mimi naenda kule. Lazima uwe unatabiria maisha yako. Mwathani arogocwo. Lazima uwe una declare yale mambo ambayo ungetaka yafanyike katika maisha yako. Kuna mchungaji alikuwa anatuambia wakati mwingine ni vizuri hata kurarua magazeti, unayapanga vizuri kama noti ya 50, noti ya 50, noti ya 100, noti ya 200 na 1000. Unaikuja vizuri na unaweka kwa mifuko na unaambia mifuko yangu, sikia siku ya leo ya kwamba the day is coming. Hallelujah. Wewe utakuwa unabeba maelfu, wewe utakuwa unabeba mamia, wewe utakuwa unabeba 200. Praise the name of the Lord. Na 250 nitakuwa ninaweka hapa. Saa hiyo ni makaratasi umejaza, lakini kwa sababu ya kile kitendo cha imani na kwa sababu unatabiria maisha yako, lazima Mungu ataingililia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mchana wa leo ombi langu ni hili: ni vyema sana uanze kujua vile utakavyotabiria maisha yako, utakavyotangazia maisha yako ya kwamba leo niko hapa, kesho nitakuwa pale. Wacha tuone verse number, from verse number 11. From verse number 11. Wakati ambao Mungu aliongea na Ezekia akamwambia atabiri Ezekiel, yeye alifanya nini? Mji huu akaanza kutabiri, akasema ya kwamba mji huu hautakuwa chungu wala kwa ajili yenu, wala hamtakuwa nyama ndani yake, nitatoa hukumu dhidi. Sasa unaona yeye ameanza kukanusha. Praise the name of the Lord. Kuna maneno yaliyonenwa kwa familia yako, kuna maneno yalinenwa kwa jamii yako, kwenu nyumbani. Unaweza ukaenda na useme ya kwamba nimekataa walioyasema ya kwamba hii familia haitafaulu, hii familia nimetangaza itafaulu. Praise the name of the Lord. Waliosema sitakuwa na gari langu, ninatangaza nitakuwa nalo in the name of Jesus. Amen. Waliosema sitafaulu, sitasaidika, sitainuka, sitaenda mbele, nitaenda mbele katika jina la Yesu. Nimekuja kutangaza leo ya kwamba maisha yangu lazima yafanikiwe. Mimi nitakuwa milionea. Praise the name of the Lord. Mwathani arohe ũgoci. Ũguo akĩanjĩrĩria kũratha verse number 12. Verse number 12. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, kwa kuwa hamkufuata amri zangu wala kuzishika sheria zangu, bali mmefuata mienendo ya mataifa Yanayowazunguka. Sasa hawa ni wao watu walikuwa wanatabiri mambo mabaya, ndio Ezekia alikuwa anatabiria na anawaambia. Verse number 13. 13. Ndipo nilipokuwa ninatoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa watua matua makwanjĩrĩria kũrathĩra mũtũrĩre waku, arĩa makũnyariraga Ngai nĩ kũnina aninaga hinya wao. Praise the name of the Lord. Kama kuna mchawi alikuwa anasubuana na wewe, anaweza kuwa ya kwamba hatakufa kimwili, lakini uchawi wake hautawahi fanikiwa tena katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Wakati Ezekieli alianza kutabiri, huyu Pelatia, na Pelatia tumemuona, I think ni mstari wa kwanza wa Ezekiel 11. Tumemuona ni mmoja wa wale waliokuwa wanatunga mambo mabaya, mmoja wa wale walikuwa wanatoa unabii wa kuvunja watu moyo na kuwaonyesha hakuna mahali wanaenda. Lakini wakati ambao Ezekiel aliambiwa na Mungu atabiri, alipoanza tu hako kamzee kakaanguka na kakakufa. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũkĩrathĩra mũtũrĩre waku, arĩa makũnyariraga marohuka na marothira. Mwathani arogocwo. Mtu yeyote ambaye amesimama kinyume na maisha yako, Mungu ajadiliane na yeye, na asiwe na mamlaka na asiwe na uwezo tena in your life in the mighty name of Jesus. Bwana apewe sifa. Wapendwa, kama hatutasimama kwenye sehemu yetu na kutabiria maisha yetu, tunaweza tukaishi maisha magumu sana na maisha mazito. Wakati mmoja tulifunzwa na mtumishi wa Mungu kutabiria maisha yetu, na tulikuwa kesha, akatuambia mkienda nyumbani, endeni mtabiri na uanze kutabiri na hasira. Amen. Akatuambia tukifika kwa nyumba, yule hana TV, enda mahali TV inafaa kuwa, uambie Mungu, hapa nimetangaza patakuwa na TV in the mighty name of Jesus. Hapa ninatangaza kutakuwa na kiti ya sofa set in the mighty name of Jesus. Hapa ninatangaza kutakuwa na kitu fulani. Akatuambia endeni mtengeneze mpaka parking kwa ajili ya magari ambazo Mungu atawapatia. Mwathani arogocwo. Halo. Na watu wale wanaambiwa hivyo ni mahasura. Watu ambao wanashindwa, hata nikitabiri kiti itatoka wapi? Hata nikitabiri kitu fulani itatoka wapi? Lakini baada ya maombi yale Mungu alituonekania. Praise the name of the Lord. Na huyu mtumishi naye akituhubiria hakuwa na gari, alikuwa naye anaenda na matatu. Lakini anatuambia na yeye baada ya huo ujumbe alienda pale, alikuwa anatoka Dandora, anaitwa Bishop Cipriano. Alienda pale Dandora kwa ile roundabout ya Kariobangi. Bwana asifiwe. Na ni mzee, akasimama hapo miguu, kaambia Mungu, ta ũrĩa ũtũraga muoyo ndigũtũra thiaga magũrũ rĩngĩ. Nataka kufanya kitendo ya imani na najua utanisaidia. Watu waliona wazimu. Praise the name of the Lord. Maana huyo mtumishi alishika steering na hana gari, akiwa hivyo na ako msafi, akaanza kuzunguka roundabout kama gari. Buu. Bwana asifiwe. Akazunguka roundabout, akazunguka, watu wanaona mjinga, akazunguka roundabout, alafu akafika sasa amepiga roundabout vizuri, akashika njia ya Nairobi. Hallelujah. Akaelekea Nairobi. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Kuna mtu yule ambaye alikuwa anasaidia Bishop kumbebea machini, Bishop Pius Muiru, akaja akamwambia, na nimekuwa nikiona unaenda miguu, nasikia tu Mungu ananisaidia nikubariki na hii gari yangu, unajua kudrive? Akamwambia yes. Praise the name of the Lord. Hapo hapo my friend, Pastor ama Bishop Muriano na yeye akapata gari. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama utaweza kutabiria maisha yako na utakuwa serious, uwe nabii wa kweli wa maisha yako. Unajua kuna watu wanatabiri lakini hawana ile inaitwa ujasiri ama authority ama nini. Unapata ya kwamba unatabiri lakini ni kama huko serious, wewe ni nabii. Praise the name of the Lord. Ni vizuri kuwa nabii ambaye ako serious na kujitabiria. Hata ukiweza kunena na lugha, nena na uweze kutafsiri na uweze ya kwamba mũriũ wakwa, mũriũ wakwa, unaenda mbali katika jina la Yesu. We lazima ufanikiwe, we utakuwa mtu wa kawaida.
Praise the name of the Lord. Mnanishika watu wa Mungu? Halo. Wakati utaweza kutabiria maisha yako, ndio minyororo ile imekukamata itakatika na itaondoka. Wakati utaanza kusema ya kwamba mimi sitaishi bila pesa, maana Mungu unasema fedha na dhahabu ni mali yako. Wakati utasema ya kwamba Mungu, mimi nitaijenga nyumba yangu, mimi nitakaa vizuri, Mungu lazima ataingililia maisha yako. My friend, usigojee tu maombi ya kuombewa, usigojee tu mtu mwingine atoke na huko akutabirie. Hapana, kuwa nabii wa maisha yako na uanze kujitabiria. Wakati mwingine hata ni vizuri kuweka kioo kubwa na unajiangalia ukiwa mzima mzima, unaanza kujitangazia. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Unajiongelesha mpaka Kiingereza, unajiongelesha sasa, unafanya ni kama uko ng'ambo na unajibu how are you? Amen. Praise the name of the Lord. Sasa unaanza kufanya mazoezi ya vile utaongea Kiingereza, mazoezi ya vile utakuwa unatembea. Oh my God, tabiria maisha yako my friend, unaenda mbali. Praise the name of the Lord. Kuna wakati tena huyo mtumishi alituambia ati wale wamechelewa na kuolewa na kuoa, enda ununue skirt kama we ni brother, nunua kaskati. Ambia shetani ujue niko na maono hii nimenunua, maana hii nyumba najua lazima itaingia mtu. Halo. Na wengine tukaambiwa wanunue maslippers wa wasichana. Wĩre Ngai gĩkĩ gĩtari no gĩkĩ. Hii kislippers lazima kitavaliwa na mtu. Bwana atukuzwe. Na akatuambia enda ufanye hiyo kitendo, na shetani ataona ya kwamba una imani, naye Mungu ataingililia kwa imani yako. Bwana atukuzwe. Mungu atatenda. Hata kuna pasta mwingine ambaye aliambia mke wake, mke wake ni wale wanachekelea mtu kwa madharau. Kaambia mke wake, ninaamini Mungu sasa atatubariki na gari na ni lazima tufanye kitendo ya imani. Aliweka viti sita, viti tano, kaweka tatu nyuma na mbili mbele. Kaambia mke wake kalia hapa na watoto na yeye akakalia hapa. Kaambia watoto wakae nyuma. Na akaambia watoto, hii sasa ni gari kwa imani. Nyinyi mnafungua kioo, mnaenda mkisalimia watu. Mke wake anamwambia tiga wana. Bwana asifiwe. Sasa ilibidi mzee aamue, amwambie we. Sasa akaona kumedhuka. Kamwambia hii ni gari na nimekaa hapo, tunaenda Nakuru. Bwana asifiwe. Pastor akaanza buu, alafu anaweka, alafu anaambia watoto, mnaona, salimieni. Watoto wanafurahi, saseni, saseni. Bwana asifiwe. Baada ya muda mdogo Mungu akabariki yule mchungaji na gari. Praise the name of the Lord. Raise your faith. Inua imani yako. Anza kutabiri. Anza kutabiri. Mwathani arogocwo. Kaa kama mdosi. Amen. Kabla Mungu hajanibariki na gari, nishaambia watu ya kwamba nilikuwa ninaenda Kamidi. Nilikuwa nimenunua funguo ya gari kabla sina gari kwa sababu ya imani. Unajua kuna kitu unaweza nunua. Hata unaweza nunua tairi. Uweke hapo, umwambie Mungu ya kwamba hii tairi. Bwana atukuzwe. Ama ununue remote ukigojea TV. Halo. Kila unaweza ukafanya ukigojea yale mengine. Sasa mimi hata niliwaambia kuna wakati nilikuwa ninanunua miguu ya kuku na shingo. Ninakula hiyo nikigojea Mungu aniwezeshe kukula hii ingine. Kwa maana pesa yangu inatoshea miguu ya kuku hii na shingo. Ndio pesa yangu ilikuwa inatoshea. Na kwa sababu napenda kuku, nakula hiyo nikiambia Mungu, I know one day. Amen. Sitakula kutoka hapa kwenda chini, nitakula kutoka hapa kwenda juu. Sasa leo hii nakulaga kutoka hapa kwenda juu, lakini nilianzia kutoka hapa kwenda chini. Haleluya. Lazima uwe unajitabiria my friend. Sasa nilikuwa ninaenda saa zingine kwa supermarket. Ninaenda nikifanya funguo hivi, naenda ninachukua zile vitu ninahitaji, alafu ninalipa. Amen. Hawa watu wakiona uko na funguo lazima wakubebe. Hebu niulizie mwenzako, ushaibebewa? Bwana asifiwe.
Kuna wengine hata hakuna haja ya kuwabebea. Vile anakaa tu unaona huyu atajibebea, hata anunue nini atajibebea. Lakini kuna mtu hata akinunua mkate unaona wanataka kukubebea. Praise the name of the Lord. Juu ya vile umekaa. Sasa walikuwa wananibebea, wakinibebea tunafika pale wananiuliza na gari iko wapi? Praise the name of the Lord. Naambia nikiwa hapa niko sawa. Na saa hiyo ni stage. Hallelujah. Mwambie yeye niwekee hapa, nikiwa hapa niko sawa. Na ninatoa 20 bob ninampatia, anaenda. Akienda nasimamisha matatu ya kwetu. Praise the name of the Lord. Ninaingia na ninaenda. Lakini nilikuwa natabiria maisha yangu ya kwamba the time is coming. Mûirûrî, utakuwa una paki yako. Hallelujah. Si leo Mungu amenitendea, na wewe anza kutabiria maisha yako. Mungu ataingilia, atafanya kitu. Praise the name of the Lord. Saa zingine unaweza onekana wewe ni mjinga kwa yale mambo unafanya, kwa yale mambo unatangaza, lakini unapoendelea kutangaza na unapoendelea kujitabiria, lazima siku moja Mungu atatenda. Praise the name of the Lord. Na jambo la mwisho, mambo mengine ambayo Mungu atatenda usifiche. Kuna mtu alisema ya kwamba ati sio watu wote wanaambiwa zile vision uko nazo. Imagine hata ukitaka huwezi ambia watu wote. Kenya tuko watu ni kama 50 million. Unaweza ambia wote, lakini hao unaweza waambia Mungu atakuinua. Kwa hivyo sio hawa uliambiwa usiambie. Uliambiwa usiambie watu wote. Bwana asifiwe. Lakini unaweza tuambia kile Mungu atatenda. Hebu geukia mwenzako muulize, wewe unaona Mungu atakufanyia nini? Muulize unaona utakuwa nani miaka 2 ijayo? Utakuwa wapi? Mutiarie. Hebu ongea na mtu tumalize. Tamuurie wewe unaona atia utakuwaje miaka 2 ijayo? What is your vision? Utakuwa nani? Amen. Thomas, ukuje hapa kwa Mama Shiko, muongee na yeye, huyu ako hapa mbele yako. Ukawarie na mwarĩ wa ithe witũ ũcio mũrie kĩoneki gĩake kĩhana atĩa? Ni Toma nimeambia, si wewe mnaongea bado? Si muendelee kuongea. Nyinyi mnasikiliza ile ninaambia Toma. Hii endeleeni kuongea. Muulize wewe unaona atĩa mũndũ wa Ngai? Maisha yako yatakuwaje miaka 2 ijayo? Wacha akwambie ndoto yake, maono yake, anaona atakuwa wapi. Na umuulize utakuwa umejenga. Bwana asifiwe. Alafu ningetaka hii ni yangu swali. Ningetaka umwangalie umuulize ulikuja miguu ama ulikuja na gari? Alafu muulize miaka 2 utakuwa unaenda miguu kama mnyama pia tena, ama una maono ya kuwa na gari yako miaka 2 ijayo? Ulikanyangaga ũguo ta mnyama. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lazima uwe na maono. Lazima ujitabirie ya kwamba unaenda mbali. Praise the name of the Lord. Mungu anataka tu declare. Katika kitabu cha Job anasema ya kwamba utakusudia mambo, utatangaza mambo nayo yatatendeka. Amen. Ũrĩaragia maũndũ Ngai akameka. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hata kuna wakati nilikuwa nimekonda, nimeisha, kwa sababu nilikuwa nimezoea sana kwenda fasting. Ukinipatia shida yako naenda fasting. Huyu mwingine nikitokea nanipatia naenda fasting. Ndaĩnjĩte nĩ ũrimũ ĩ, Mwathani arogocwo. Amen. Ukinipatia shida yako fast. Hata wale tumekuwa na wao kwa muda wanajua vile tumefunga akina Steve. Wanaoko Steve ni maũndũ mahĩngĩcanĩire. Hao wamefunga sana na wale tumekuwa na wao. Nilikuwa ninawapeleka kwa milima. Bwana asifiwe. Tukitoka Katoroni tuko na huku, tuko na huku, tuko tent, tuko mane twagomera irio, tukihoera andu. Na watu wakainuliwa, watu wakabarikiwa, wakatusahau. Amen. Siku moja nilikaa chini nikajiuliza, haki ya Mungu, hawa watu wote ninaombeanga wanafaulu, mimi nabaki na kukonda. Ha? Mpaka wakati mwingine niliwaambia kuna Kuna mama kwanza alikuwa Mluhya, aliniambia kwamba mimi pasta sitakuwa ninakujeko hiyo kanisa yako. Kamuuliza kwa nini? Aliniambia hunako mabega. Ati sinako. Bwana asifiwe. Ati sinako mabega. Mwingine akanipeleka nini Isiri kuninunulia nguo. Wapendwa, nikaenda nikivaa kila koti inakaa hivi na huku nyuma inajichukua. Ananiambia twende pale. Nilivaa makoti kama 4. Akaniambia achana na makoti, wacha nikununulie sasa ka jacket ka jeans. Uvo uwe unavaa jeans. Tukaenda kwa jeans. Nikivaa ka jeans kanakaa hivi, nikivaa kanakaa hivi. Aliniambia nimejua kitu, maana niliona ameanza kukasirika. Akaniambia kuna kitu nimejua. Nikamuuliza ni nini? Sasa hiyo nimefurahi, nguo yenyewe ni nzuri, lakini na huku nyuma inakaa kama ni ya mwenyewe. Na yeye anataka nivae nguo nionekane ni mimi, lakini nikivaa inaonekana kama ni ya mwenyewe. Huyo mtu aliniambia nimejua, sio nguo hizi zote tumevaa ziko na shida, ni wewe. Na imagine anayeniambia hivyo, Bwana asifiwe. Mimi ni pasta wake, yeye ni mshirika. Ameguzwa akaninunulie nguo, akaniambia ni wewe uko na shida, hata si nguo. Kamuuliza shida gani? Kaniambia huna nyama ya kuvaa mwili, huna nyama ya kuvaa nguo. Enda ukule kwanza, nitakununulia nguo. Tulikosania Isiri. Nikarudi na gari namba 9 na yeye akarudi na gari namba 6. Tulikosania Isiri kwa sababu ya kukosa mwili. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nilikaa nikauliza Mungu, ninaweza tumia njia gani kwa ajili ya hili jambo? Haya, nikapata akili. Naega kuhũthĩra akili. Amen. Nikasema ukiniambia shida yako na Mungu atuambie tufasti siku 3, wewe utafasti 2 na mimi 1. Lakini sitarudi kufasti nawe 3 na shida ni yako. Hapana. Nikaamua kama ni wiki moja, mimi nitakuja siku ya 7. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa tulikuwa tunaanza maombi. Kianza maombi tunasema Mungu amesema tuna fast siku 7. Sikwambii mimi naenda kurarua mali. Bwana asifiwe. Nararua, nararua, nararua. Siku ya 7 ndio ninakwambia leo hata maji hatukunywi, mimi naanza yangu hapo. Praise the Nikio mwili wacenjirie, ndio mwili will change. Praise the name of the Lord. Maana vile nilikuwa ninabeba mizigo ya watu, nililegeza kidogo ili maisha yangu nayo yaendelee. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hebu salimia mwenzako mwambie unaweza ukafanikiwa. Amen. Hebu msalimie tena mwambie usibebe mizigo ya watu sana. Bwana atukuzwe. Maana wakishafika watakusahau. Sisi kuna watu tumeenda mpaka Katoroni, tunavuka mpaka siku 5. Tunaomba Mungu pesa yao ikuamuke, inakuamuka. Tunaomba wengine mali yao ikuamuke. Sasa kuna mwingine alikuwa ameniahidi, alikuwa na uanza uwanja hapa chini elfu, milioni 25. Akina alikuwa ameniahidi 2 million. Guy! Hebu uliza mwenzako hata kama ni yeye angeombaje 2 million. Na hujawahi guza hata 100,000. Na anakuambia tu ikienda 2 million. Na alafu ameniambia nayo hiyo church nitaibariki na generator ya 100,000. Andũ a Ngai, ndaumĩraga kĩrĩma-inĩ gĩkĩ thiĩte kĩrĩa kĩngĩ. Amen. Kukaanza kuwa na shida, maana alikuwa amezika mume wake kwa hiyo shamba. Tukaomba, Mungu akafanya kazi yake. Kuna watu walikuja wakalipwa kajo, wakakuja wakatoa huo mwili wakaupeleka, wakaenda wakazika nini Lang'ata. Sasa shamba ikawa free kuuzwa. Bwana asifiwe. Baada ya hiyo maombi yote nikigojea nini milioni 2 na generator ya 100,000. Oh my God, shamba ikauzwa. Tulipatana na huyo mama pale, ni mama. Hallelujah. Kaniambia Mûirûrî, Pastor Mûirûrî, Mungu ni Mungu alitenda. Bwana asifiwe. Akaniambia na kwa sababu ni mimi niliahidi Jehova, enda unigojee kanisani, ninakuja.
Hebu imagine hata nikifika kanisani na nimemwacha pale kwa stage, milioni 2 zinakuja na 100,000 ya generator. Ona ithe tiwanjie rĩu kũbanga mĩbango ya milioni 2 ũrĩa ũkũhũthĩra. Nilianza kupanga mipango vile nitatumia 2 million, zile nitaingiza kwa account whatever whatever, lakini akaniambia kitabu nikuje, beba hii. Akaniambia gwashe, akanipatia gwashe ya shilingi 100. Ilikuwa na kapaper bag, kanipatia hiyo gwashe. Wapendwa, mpaka wa leo hajawahi kuja. Mwathani arogocwo. Nginya ũmũthĩ mũtumia ũcio ndarĩ akinya gũkũ, hajawahi kuja. Ona kaba ngwacĩ icio ndarĩire. Eh? Baada ya hiyo maombi yote nilichomoka na ngwacĩ ya shilingi 100 na nimeenda kwa milima, nimeenda wapi na wapi. Sasa wakati pesa zilikuja, na yeye akatoka huku akaenda Mombasa, akaenda kule kwingine, akaenjoy akaenjoy. Mwishowe nimeona dada ambaye tunaomba naye amekuja hapa, kaniambia kwamba nilitumwa na fulani, akaniambia kwamba anapitia mambo magumu sana. Mambo gani? Kaniambia hapana, alipouza shamba pesa iliisha. Ati amen, pesa iliisha, ana magonjwa magonjwa. Alikuwa ameniomba twende kwake tulale kesha ya maombi. Hebu geukia mwenzako muulize, hata wewe kama hauna akili. Bwana asifiwe. Ona angĩkorwo ndũkĩrĩ hakiri rĩ, Mwathani arogocwo. Unaweza enda maombi kama hiyo? Amen. Nilimwambia mwambie ya kwamba mimi kwangu maombi iliisha, lakini akiona kitu tunaweza kula aniite. Niĩ rĩu nĩ kũrĩa ndĩaga mahoya nĩ ndatigire. Si kuomba na si kwenda, na sijui kama ako hai ama alikufa. Shauri yake tutapatana mbinguni. Aniambie milioni zangu mbili, tondu ingĩkamũkora kwa Ngai, nikimpata kwa Mungu nitaenda direct mpaka mahali yako ndimwire milioni 2 na ngiri igana cia generator, na nĩngona Ngai anjicĩrĩte mũno kũhe mũndũ ta ũcio muoyo. Bwana asifiwe. Ngona ndĩ mũicĩre mũno. Kuna kesi tutaongea ongea we na Mungu hapo. Maana si kawaida. Ninapeleka hawa kwa maombi mpaka Steve anakonda. Kina Tomana wale wengine Mboro na wengine walienda, hata labda ndio walienda. Maana kila wakati ilikuwa ni fasting. Hatukuwa tunamaliza wiki mbili bila kwenda fasting. Praise the name of the Lord. Na saa hiyo wapendwa, hata kufungua hatuna pesa ya kufungua. Na zingine niko na 200. Tunatoka fasting tunaenda Kiambu. Unaona hapa chini ya shule ya Kiambu, Kiambu Primary, na hapo kuna tu hoteli tuko na hapo ndani, tunaingia hapo tunakula bao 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 bao. Ilikuwa inaitwa mixi chakula ile. Hallelujah. Na wale unaombea, maana hauna kinyongo ndani yako, aki Mungu anawatendea, lakini wanaenda tu hivyo wanakuacha. Mwingine anakuja hapa ananiambia kwamba, anaambia watu ya kwamba Mungu ameninenea mwezi huu mwingine tarehe 24 niletee bishop gari mpya na nisisaidiwe na mtu, labda mtu aweke petroli. Mama mwingine hapo akasema nimeweka petroli ya 10,000, kamwambia nitumie gari hiyo, ikija itakuja na hiyo petroli. Akatumiwa ile 10 na tarehe 24 haijawahi fika. By the way, leo ni tarehe ngapi? Tugoje 24 kama itafika. Ndũraga njetagĩra mweri 24. Mweri 24. Na ndio hoete, nimeomba. Na ninaambia Mungu, my God, tindithia na ngari yakwa Mwathani. Lakini hata kama alinifanyia hivyo, Mungu ashanibariki na gari. Praise the name of the Lord. My friend, there is God in heaven. Hallelujah. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba usibebane sana na mizigo ya watu. Bebana sana na mizigo yako. Praise the name of the Lord. Wewe ukibarikiwa na pesa, lolote utakalo kufanya utalifanya. Lakini wengine wakibarikiwa wanaweza wakakuvuja moyo. Na sisemi mtu asibarikiwe, lakini afadhali wewe ukiwa, hebu ambia mwenzako, afadhali wewe ukiwa nazo. Si umwambie tena.
Mwambie ya mwisho. Praise the name of the Lord. Afadhali wewe ukiwa nazo, maana ukiwa nazo gai mambo yatacheji. Afadhali wewe ukiwa nazo. Na ninaomba kuanzia leo Mungu wangu akusaidie. Kile utatamka siku ya leo, Mungu akubali dua yako na maombi. Kile utatabiri ya kwamba utapata, Mungu akubali upate hicho kitu. Unabii wako Mungu auingililie na akubali kutenda kama vile utakavyosema. In the mighty name of Jesus. Naye huyo Pelatia Mungu amuagushe. Bwana asifiwe. Mungu amuagushe. Yule anakufa, acha akufe, tutazika kama ndiye shida. Pelatia alikufa. Kama ndiye shida ya kwetu, acha aondoke. Acha aendage akasalimie Noa na amuulize vile alijenga safina. Praise the name of the Lord. Amen. Najua kuna mtu alikuja akaniambia anasikia ameshindwa na haya maisha, anataka kwenda mbinguni. Nikamwambia nitakutuma salamu kwa Noa. Uende usalimie Noa na umuulize vile alijenga safina. Bwana asifiwe. Amen. Nikiendelea kumtuma zile salamu wale watu watasalimia, akaniambia kwa hivyo hata wewe unataka nikufe? Bwana asifiwe. Ndani yeye ameniambia yeye anaenda. Sasa ukisikia mtu anaenda mahali na kuna watu unajua, si unaweza mtuma salamu? Praise the name of the Lord. Sasa mimi nilikuwa namtuma tu salamu, lakini wakati aliona ya kwamba simpembelezi, akaniambia sikufi na siendi mahali. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Ndigũkua. Kĩndirikania hĩndĩ ĩmwe my dad alikuwa ananiambia, alikuwa na duka hapa Majengo. Mama akakuja na pesa. Kamwambia kwamba alikuwa anaitwa Shomba. Shomba, hebu niuzie kamba. Nataka kwenda kujinyonga saa hii. Hii dunia imeni. Na alafu anafungua pesa anampatia. Baba akachukua pesa. Kamuuliza unataka kujinyonga? Kamwambia ndio. Unataka kukufa? Eh. Akamwambia hapana, hata ningekusaidia. Ukitaka kukufa vizuri, kuna dawa ingine iko hapa. Unameza kwanza, alafu unajinyonga. Na hata hii inauza 100. Una 100 hapo uongezee, kupatie dawa na kamba. Amen. Alimuuliza Shoba, urenda niĩ ngeyũrage? Unataka mimi nikajiue? Bwana asifiwe. Kamwambia si ni wewe umeniambia unataka kukufa, na mimi nakusaidia vile utakufa haraka. Na kwa sababu mimi ni muuzaji, mimi nataka niuze dawa na niuze kamba. Amwĩre ndigũkua. Ndikwenda indo, ndikwenda mĩkanda ĩyo. Nake baba akĩmwĩra, oh, niĩ ũkwenda ngame ng'unda. Bwana asifiwe. Sasa huyo mama akaenda na anaishi mpaka wa leo. Praise the name of the Lord. Sijui kana kwamba kuna wakati unajua unaweza hata cheza na Mungu akiwa ameboeka. Ni Mungu Ngai ni aboekaga. Kuna wakati Yesu alikuwa ameboeka, mitume akaja akawaambia kwamba kila mtu anataka kunifuata lazima akule mwili wangu na akunywe damu yangu. Wakaanza kusema no, haiwezekani. Aliwaambia yeyote atakunywa, walikuwa 72, akawaambia mlango ndio huu, atoke aende. Walitoka 60, akabaki na 12. Kawauliza, nyinyi hamuendi? Wakasema hapana, sisi tunajua wewe ndiye mkate wa uzima. Praise the name of the Lord. Yesu aliachwa na 60, maana wakati huo alikuwa ameboeka. Kuna wakati usichezee Mungu. Eti mimi Mungu vile ninaona hunisaidii, naweza nikaenda. Mungu go. Enda. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikuja kwangu akaniambia, tulikuwa Githogoro. Naitwa mrefu. Siku hii Mungu amembariki sana. Hata alikuwa hapa siku nyingine. Kaniambia mimi pastor, nimeona niende kwa devil worshiper. Nimeomba Mungu hanisaidii. Kwa hivyo nimeona niende kwa devil worshiper nipate utajiri. Nilimwambia usijali. Mungu ni mfalme na shetani ni mfalme na wote wanahitaji watu. Enda salama, mimi naachwa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Akaniambia pastor, hauna, nilikuwa pastor, pastor hauna neno lingine unaweza ukaniambia. Saa hiyo ananiambia hivyo, Mimi sina hata pesa ya kulipa nyumba yangu, na mimi ndiye pastor. Sina hata chakula kwangu. Nilikuwa nimetoroka kwa sababu ya hasira ya Mama Esther. Amen. Nimetorokea kanisani. Ninapata mwingine ananiambia yeye anaenda kwa devil worshiper. Na mimi niko na yangu hapa. Yaani huu ni kuombea, si aende nipate nafasi ya kuomba Mungu. Alienda after 15 minutes alikuja akilia, akatupata na pastor mwingine anaitwa Jeff. Akaniambia nimefika na hapa, Mungu akaniambia kama sitatubu na mniombee niokoke tena ataniua. Bwana asifiwe. Kamwambia ombewa na Pastor Jeff, mimi nina yangu. Praise the name of the Lord. My friend. Hello. Hebu mwenzako kidogo tu mwambie usiwaitisha Mungu. Amen. Usiwaitisha Mungu. Unaweza mtisha upate ameboe. Kwambie thiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Amen. Bwana asifiwe. Neno ni tabiria maisha yako, yanenee mambo mema. Jinenee vile Mungu atakavyofanya. Jitengenezee njia. Tengeneza your highway kwa siku zako zinazokuja. Na uambie Mungu, from today maisha yangu hayata remain the same again. Nimetangaza mimi nitakuwa boss, mimi nitakuwa mdosi, mimi nitakuwa na mambo makubwa, na inawezekana. For with God all things are possible. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Wacha tuwe na, kwa sababu ya upendo wa Bwana, ushike mwenzako mkono umuombee dakika moja. Amen. Ya kwamba yale anayoyahitaji Mungu akaweze kuyafanya kwa haraka. Umuthaithanĩrĩre tu Ngai eke maũndũ marĩa arabatara na ihenya. Alafu tukimaliza hivyo sasa tutajigia kujitabiria. Amen. Sasa unaombea huyo nabii ili akiingia kwa unabii Mungu asikie unabii wake. Kwa hiyo make sure kuna mtu unaombea. Nataka kuona tukiwa wawili wawili. Make sure kuna mtu unaombea. Mungu asikie dua na maombi ya huyo haraka. Mungu asikie dua na maombi ya huyo haraka. Yeah, John, kuna mtu ninaona hapa hana mtu. Hata Steve pia hana mtu. In Jesus name, in Jesus name. Thank you Lord Jesus. Rashatalabazaya, rabashatarabazaya. Ajie kumuhoera. Nitamenya nĩ njũĩ Ngai nĩ akũiguaga. Mimi najua Mungu anakusikia. Siwezi nikakwambia umuombee kama ninajua Mungu hawezi akasikia maombi. I know Mungu anasikia maombi yako. God, he will answer your prayer. Atajibu hayo maombi unaomba siku ya leo. He will answer your prayer. My God, in the name of Jesus. Ninaomba maombi ambayo watu hao wataomba siku ya leo yaweze kukubalika mbele zako Jehova. Ninaomba maombi ambayo watakayo yaachilia mbele zako kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya jamii zao. Haya maombi yakajibiwe kwa haraka in the mighty name of Jesus. Ninaomba siku ya leo muujiza ukatendeke kwa ajili ya hii jamii, kwa ajili ya haya maisha, kwa ajili ya hii familia in the name of Jesus. Wakiwemo wachawi, wakiwemo waganga walionena kinyume na hawa, ninavunja huo uganga, ninaharibu huo uchawi in the name of Jesus. My God, today ninaomba usikie maombi ya kijana huyu, sikia maombi ya huyu mzee, sikia maombi ya huyu mama in the name of Jesus. Sikia maombi Baba, sikia maombi yetu, kwa maana wewe ni mwaminifu na wewe ni Mungu wa ajabu. Jibu maombi yake kwa haraka, jibu maombi yake kwa haraka, jibu maombi yake kwa haraka in the mighty name of Jesus. Yes, muombe, muombe, muombe. Umebakisha nukta kadhaa, umebakisha nukta kadhaa. Muombe, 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 ila Ngai amuonekanire. Tabiria maisha yake kidogo.
Tabiria maisha yake kidogo, mwambie Bwana amtoe katika hali ya maisha magumu. Ĩra Ngai amũrute ũritũ-inĩ wa mũtũrĩre, ĩra Ngai amũhũthĩrie mũtũrĩre. Baba, rahisishia watu wako maisha, turahisishie maisha Baba. Ninawainua watu hawa, warahisishie maisha Bwana wa mabwana. Wacha utawala wa giza, mamlaka ya kipepo, mbinu za shetani zikatokomee. Ninatubu kila aina ya dhambi, ninatubu kila aina ya makosa, ninaomba msamaha kwa kila moja Jehova, na ninatangaza today, let your power come down, let your anointing flow, oh God, in a mighty way, dear Father Lord. Change our life, change our life, Jehovah, change our life, oh God, in the mighty name of Jesus. I destroy the plan of your enemy. I destroy the evil powers in the mighty name of Jesus. And I declare today, let my God open the doors and ways in your life in the name of Jesus. Mipango ya adui tokomee, mipango ya shetani ishindwe, mbinu za adui zitokomee, mbinu za shetani zishindwe in the mighty name of Jesus. My God, open the doors. My God, open the ways in the name of Jesus. Muombe, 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 muombe. Likayanza rababazai. Ambia Mungu amtendee jambo. Kuna mambo anapitia mazito na magumu. Ambia Bwana aingililie. Ambia Bwana aingililie maisha hayo. Mwambie Bwana amsaidie. Mwambie Bwana amtetee. Mwambie Bwana muonekanie. Baba, tondu nĩ ũtũũraga muoyo. Show us your mercies. Let your grace shine on us. Let your grace shine on us, O Lord. Let your presence come down. Let your presence come down. Let be there change in our life, Jehovah God. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, change our life, O God. Change our situation, O God. In the mighty name of Jesus. Mama mama shandararabo sekerere begenta. Thank you, Lord. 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 Ila mama mashakara mama zaya rebekete rebozai. Jitabirie sasa, jitabirie, anza kujitabiria. My life shall never be the same again. Anza kujitabiria, God, you are going to change my life. Unaweza ukasimama, unaweza ukatembea, unaweza ukapiga magoti, unaweza ukajitabiria. Ninasikia kuna nguvu za Mungu zinashuka siku ya leo. Kile utakonfesa Mungu atatenda. Kile utakiri siku ya leo, Jehova atatenda. Father, in the mighty name of Jesus, even me, my God, it is my prayer ya kwamba uniinue level nyingine, nitoe katika hali hii, nitoe katika maisha haya. Ninatangaza siku ya leo, Mûirûrî, you will never be the same again. There is power that you are going to carry. There is a presence that you are going to carry. You will be a presence carrier in the name of Jesus. You are going to change the life of many in the name of Jesus. Mûirûrî, you are blessed. Mûirûrî, you are blessed. Mûirûrî, you are blessed. Mûirûrî, you are blessed. Mûirûrî, you are blessed in the mighty name of Jesus. In.